Lingine Baba Levo, juzi wakati unaenda kutoa msaada kwa watoto yatima, nimeona umetembea na tuzo ile ya consumer.
Yeah. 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 Yes.
Nimeona comment za watu. Watu wanaona kama yani Baba Levo mbona kama limbukeni kwa mambo ya tuzo huyu naye.
Yeah.
Mbona tuzo?
Kwanza yes, kwanza nimefurahi.
Hatujaiona tuzo hiyo.
Swali lako unasema kwamba Baba Levo ulienda kwa watoto yatima ukaenda na tuzo. So comment za watu nasema Baba Levo mbona kama nilimbukeni wa tuzo. Kwanza mi kweli nilimbukeni wa tuzo. Au sio bana, ni tuzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo mniache nijidaie nayo. Hivi mimi nimeshinda tuzo ya kuwa influencer bora Tanzania kwenye tuzo za Afrika. Influencer bora Tanzania, mtu ambaye kampuni ikinipa kazi yake naifanya katika quality ya juu Tanzania. Alafu hiyo tuzo nisitembee nao. Hivi ninavyokuambia, nataka nitangaze. Hivi ninavyokuambia, mtoto wangu mdogo Platinum ile tuzo wakati yuko na mama yake ameenda ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya. Hivi ameachishwa na kunyonya. Ndio maana umeona sijaje nayo hapa. Nimemwachisha Platinum kunyonya kwa sababu amevunja tuzo yangu. Nimerudi kwa consumer, kwa bahati nzuri ni wastaarabu. Amesema Baba Levo tutakutengenezea nyingine. Lakini nimesema adhabu yake ni ameshafikisha mwaka mmoja na miezi miwili, inatosha kunyonya basi. Huwezi kuniletea vurugu kwenye familia yangu. So hana heshima.
Okay, lingine nimeona juzi kuna watu walikuwa wanatia comment.
Yeah.
Wanasema
Yeah.
hizo tuzo ni kama zimempendelea Baba Levo.
Yeah.
Alikuwa Idris Sultani, alikuwa Joti, Mwijaku.
Yeah. Yeah.
Wanasema kwamba hiyo tuzo ingetakiwa abebe Mwijaku kwa sababu ya namna kazi anavyofanya.
Yeah.
Baba Levo kapendelewa labda kwa sababu ilikuwa iko imedhaminiwa na media ambayo anafanya kazi na Wasafi.
Yeah.
Mimi nataka utie comment yako Baba Levo.
Kuna watu wanasema kwamba tuzo ya Consumer Awards Baba Levo amependelewa kwa sababu kwenye tuzo nilikuwepo mimi Baba Levo, alikuwepo Idris Sultan, alikuwepo Joti, alikuwepo Mwijaku, alikuwepo na Joe Master. Kwamba tuzo hii kwa sababu Wasafi walidhamini, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa wamenipendelea mimi nibebwe mimi. Mwijaku katoka wa pili kutoka mwisho, huyo ambaye unamtetea. Katika zile tuzo kura za Mwijaku ni 5% kama sikosei, 5
Katika 100.
katika 100. Ndio useme angeshinda, angeshindaje? Labda kushinda na njaa. Ametoka wa mwisho, wa pili kutoka mwisho katika tuzo. Alafu zile tuzo zimedhaminiwa na Silent Ocean ambayo mimi na Mwijaku tunafanya kazi wote kwa pamoja. Na bosi wa Silent Ocean Salah aliacha wazi akasema, jamani pambaneni, mtu ambaye atashinda hii tuzo nampa ofa ya kwenda kuenjoy Uturuki. Hivi hivi ninavyoongea mimi na wewe, nimetoka ubalozi wa Uturuki, nimeshachukua visa, Mwijaku atabaki hapa, mimi nitaenda Uturuki. Kwa hatalalamika tena kwamba Silent wananipendelea naenda Uturuki na lakini ni ubora nilionao. Cha pili, Mwijaku ana makampuni mangapi anayoyatangaza? Ana corporate ngapi? Tangaza flame. Tangaza maflame, tangaza si vitu gani gani, si carpet imefanyaje? Mimi natangaza vitu ambavyo viko kwenye quality. Mimi unaniona niko hapa kwenye The Voice, kuna club kama hii? Huwezi kuona. Mimi natangaza TTCL. Wewe ushamuona Mwijaku TTCL? Corporate, serikali inaniona. Leo utamsikia huko vindururu, si vitu gani gani, elelele, kwa ule utoto utoto. Kuanzia leo ukitaka kuniuliza swali tena kama hilo, uniulize kwa Kiingereza ili nikujibu kwa Kiingereza, ili na international people wajue, ili na wazungu wajue. Don't ask me like that. Mimi ni namba moja kwenye nchi. Hawaniwezi. Idris Sultan ametoka wa pili. Mimi nimepata 41% ya kura zote. 41%. Anayenifuata mimi ni Idris, amepata kura 15%. Nimemzunguka mara tatu.
Okay.
Hakuna cha okay, umeniuzi sana.
Haya. Next time tutakuuliza kwa Kiingereza vile.
Yeah.
La mwisho labda kwangu.
Yeah.
Juzi nimeona umeposti kuhusu nyumba yako.
Yeah.
Ulipofikia bado unaendelea kujenga nyumba yako. Lakini umesema nimefika level ya nyumba ya Mwijaku.
Yeah. Yeah.
Tuambie unataka kutengeneza nyumba namna gani? Kwa sababu hiyo nyumba ambayo unajenga maana yake ni kwamba imepita mpaka nyumba ya bosi wako ambaye ni Diamond.
Yeah.
So maana yake tunaweza tukatumia msemo ule kwamba tajiri anakunywa Savana, mhudumu anakunywa Keivani.
Yeah. Yeah. Kwanza ni kweli nyumba yangu ni nzuri kuliko nyumba ambayo Diamond Platnumz anakaa this time around. Lakini kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba anayokaa Diamond haimaanishi kwamba umemfikia hela Diamond. Sababu Diamond ana nyumba 100. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Ukitaka mkimaliza ku interview hapa niwapeleke nikawaonyeshe.
Nyumba mbili.
Ziko 12. Huyu hapo si huyu hapo. Ukisipaka Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote wamenunua. Utamweza? Mimi niko najenga kaika nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha.
Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, DIAMOND alikuwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande alikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata DIAMOND, ndugu yangu, nimekwama ndugu yangu, nilikuwa Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, alafu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Sio kama unanielewa. Kwa jumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu,
Ya floor ngapi?
utajua na nakwambia ukweli, mimi najenga nyumba ambayo mtu pekee ambaye anaweza kunifikia kwenye nyumba yangu ni DIAMOND Platnumz peke yake.
Hata Salah fiki.
Nani?
Salah.
Sasa Salah sio mwanamuziki. Unaweza kunifanyisha mpaka na Bakhresa wewe. Unaona kichwa chako kimechanganyikiwa. Wasanii wote naijua nyumba ya Rayvanny, najua nyumba ya Harmonize, najua nyumba ya Marioo, najua nyumba ya Mbosso, najua nyumba ya Zuchu, najua nyumba. Mtu mwenye anaijenga nyumba ya kuja kunifunika mimi ni DIAMOND Platnumz peke yake. DIAMOND ndo anajenga nyumba ambayo ina swimming pool karibia 9. Wewe siwezi kumfikia. 9. Yaani ni kuoga, ni kujimimina huku, ni maji matupu.
Sawa, kwa kumaliza, umeonyesha namna gani ambavyo brand yako inazidi kukua.
Yeah.
Unapata maubalozi kama hivi na tuzo, kwamba hiyo ni kitu kikubwa.
Yeah.
Lakini bado Baba Levo tunamuona ni ule ule. Kwenye swala la branding, Baba Levo hajataka kuwa kama ambavyo Jux au Diamond yupo, kwamba ana bodyguard wake muda wote, ana cameraman wake muda wote na ana manager yake.
Yeah. Yeah.
Kwenye issue ya branding unaamini vipi? Yaani kujibrand, kujiweka kama wenzako, unaonaje?
Mimi nimeona hii brand ndio inapata hela. Sasa niende wapi? Unajua ni kama mtu akwambia Baba Levo utakuja kumtoroka DIAMOND. Hivi nitoke kwa DIAMOND hapa sasa hivi niko na DIAMOND napata hela. Na muache DIAMOND ili nikapate nini? Matatizo? Si kama unanielewa. Hii brand yangu nilionayo ndio watu wengi wanaipenda. Mfumo na ufanya kazi, muonekano wangu, the people like. Ndio maana manager huyu ni Mkenya. Kaja hapa kasema mimi amenipiga sasa Baba Levo, mimi nimemwambia kiongozi, nimemwambia tajiri kwamba Baba Levo sauti yake inasikika inafika mbali. Naongopa. Management ikakaa na kila kitu. Dada mwingine huyo hapa akasema kwa kweli Baba Levo the best. Sasa mwekezaji akasema nampa hela Baba Levo. Na plan ilikuwa Baba Levo afanye kazi, atangaze uzinduzi, baada ya uzinduzi aendelee na mambo yake. Lakini this time nadhani mkataba wa mwaka mzima. Na maana hela hadi kula ni kujigaragaza. Na mimi hapa nitamleta kila msanii, kuna siku mtakuja kumuona mnafungua mlango mkuta ni kiminaji humu ndani. Kwa sababu hakuna namna. Tajiri ana hela, management iko vizuri, ukumbi uko vizuri. Kuna siku mtaona hapa anaingia msanii kutoka Marekani. Naenda Marekani mimi nikitoka Uturuki, naenda Marekani Januari yote nitakuwa Marekani, nataka niende nikafeel ile baridi ya Marekani. Nikitoka Marekani nitakuletea mipango mipya manager ya The Voice. Hapa The Voice sauti lazima isikike kokote nitakapokuwepo. Kuna swali lingine kiongozi?
Baba Levo, jana nilipata nafasi ya kumuuliza Zuchu kuhusu anapoongea na kumwelea Diamond. Katika majibu ambayo aliyatoa alizungumza kwamba yeye watoto wa Diamond ni wa kwake pia, kwa maana anawalea. Nataka nifahamu Zuchu analea vipi watoto wa Diamond ambao amezaa na mama mwingine,
Yeah.
Ikiwemo wewe pia ni mtoto wake.
Yeah.
na kuhusu pia kuzaa, na kuhusu kuzaa ni lini, labda kabla umeongea nao pia.
Maana naona unasemaga ni mtoto wa Diamond na Zuchu.
Mimi nimejadiliana sana na DIAMOND kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Nimekaa nimemuuliza DIAMOND sababu naona yuko na Zuchu na ninavyojua kuna muda wanajiingiaga chumbani wanafunga milango, ina maana kuna vitu wanafanya. Mtoto yuko wapi? Au sio bwana? Mimi ni mmoja kati ya watu ambaye natamani kuona Zuchu anapata mtoto na DIAMOND Platnumz. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nimemwambia DIAMOND waziwazi, ukiachana na Zuchu mimi taondoka na Zuchu. Naondoka na mama.
Unaenda na mama.
Naondoka na mama. Mimi ni mtoto wa mama. Simple and clear. Kwa hiyo nataka kuona DIAMOND Platnumz akiwa ana mtoto na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ana kila sifa ya kuwa wife material. Kwanza ametulia kichwa, katulia. Pili, sio muhuni, sio maruhuni kuona huku ameruka huku mara huku mara huku, haiwezekani. Tatu, ana sifa zote za kuachana na DIAMOND na bado yuko kwa DIAMOND. Na kuna watu wengine, huna pa kwenda. Zuchu anaweza kukosa pa kwenda, kiongozi. DIAMOND akimwacha Zuchu leo, baada ya siku 4 Zuchu anaolewa. Mimi nimeshatumwa na watu zaidi ya milioni 1. Milioni watu wanamtaka Zuchu, milioni. Nimemwambia DIAMOND walipofika watu 300,000, DIAMOND akasema bwana ndugu yangu usiniambie tena.
Wanamtaka mama.
Wakimtaka Zuchu enda kumwambia DIAMOND, ndugu yangu huyu anamtaka, huyu anamtaka, huyu anamtaka.
Walipofika 300,000 Diamond akasema bana usiniambie tena ndugu yangu, milioni wamefika, wanamtaka Zuchu. Kwa hiyo Zuchu kukaa na Diamond ni mapenzi alionayo kwa Diamond Platnumz, ni namna ambavyo amefundishwa kutulia. Na pia anaona hawa walioachana na Diamond kujifanya kama ndo maisha wanayaweza. Kiko wapi?
Sawa, kwenye hilo ambalo wanasema Zuchu ni king'ang'a.
Yeah.
Of course yanaongelewa mengi. Wengine wanasema analazimisha aolewe, na Mama Diamond ikashapiga sana simu kwa Diamond amuoe, lakini Diamond mwenyewe kuoa hataki, haelewi.
Yeah.
Wewe unaweza kulisemeaje kama msemaji?
Diamond Platnumz kumuoa Zuchu hiyo hataweza kuliepuka. Hataweza, lakini kuoa ni plan, kuoa ni time, kuoa ni gharama. Harusi ya Diamond Platnumz unategemea itakuwaje? Ni harusi ambayo inaweza ukajikuta inatumia zaidi ya dola 900,000, dola milioni 2 kwa ajili ya kuoa peke yake, zaidi ya bilioni 5. Kwa sababu nakwambia kweli, kama nani Davido amemuoa mke wake yule, wametumia zaidi ya bilioni 9. Na Diamond anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Watu wote watachangia, hata Club The Voice tutamchangia. Anataka nini? Tuwe tukaamua vikao vyote vya harusi ya Diamond vifanyike The Voice. Au sio bwana? Vikao vyote vya harusi ya Diamond na Zuchu tunawapa ukumbi hapa The Voice Club, waje hapa wafanye vikao. Kwa kila mtu atamchangia, itakuwa ni harusi ya gharama. Kwa Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka. Waache tupange harusi vizuri. Diamond amalize nyumba yake anayojenga, wakao walojenga kubwa. Usije ukaoa unaenda kuoa kwenye nyumba ya kupanga, ndio sitaki. Ndio maana hata mimi Marubi simuoe mpaka nimalize gorofa. Sioi.
Leo funga basi.
Okay. All in all, ndugu zangu waandishi wa habari, tumeongea mambo mengi sana. Lakini point ya msingi ni uzinduzi wa Club The Voice ambao utafanyika siku ya Ijumaa tarehe 6 kuanzia saa 10 jioni. Watu wote tunaomba mje hapa mshuhudie maajabu ya kweli yaliyofanywa na mwekezaji hapa Tabata Kinyerezi shule. Njooni mshuhudie, watu wote muone namna ambavyo club yenye level za juu ina maeneo zaidi ya 6 ya wewe kuweza kurelax kichwa chako, shisha, kunywa juice, kunywa kahawa, kukaa, kula nyama, buffet. Ndani kuna club nzuri, kuna VIP, kuna kila kitu cha kufanya uwe na furaha ya kuishi hapa Tanzania. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, na kutakuwa na kiingilio
Kutakuwa na redeemable voucher kwa lounge ya juu peke yake, club ya juu, the main club,
club ya juu. Okay. Kwa tafsiri yake ni kwamba kutakuwa ukitoa kiingilio mlangoni utakuwa unarudishiwa vinywaji ndani. Na ambayo itakuwa ni shilingi ngapi unataka utoe?
20,000.
Ukitoa 20,000 mlangoni, ndani utapewa vinywaji vya hiyo 20,000 yako ambayo umeitoa mlangoni. Kwa hiyo ni kama kiingilio ni bure, lakini hatutaki mtu aje na ndala. Tafadhali. Ndala hatutaki. Jitahidi kidogo hata uwe kwenye level hata ya sendo za gharama. Ndala hatutaruhusu hapa. Hatutaruhusu ndala. Njoo umependeza ili uendane na level ya club. Ukija na ndala zako umetoka nanili kwenye machinjio, tutakurudisha machinjioni kwa sababu we need to enjoy. Tunataka watu ambao wako kwenye quality ya juu sana. Kwa kusema hayo machache, kiingilio ni 20,000. Club The Voice iko hapa Tabata Kinyerezi, Ijumaa tarehe 6 kuanzia saa 10 jioni. Asanteni sana.